Bwana, inakuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa ni mengi sana hapa kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz kuonesha kama yule Dylan bwana hapewi thamani kama ambayo wanapewa watoto wengine. Na hii hapa hivi ni baada ya jana Esma Platnumz kuonesha kuwa bwana Diamond Platnumz alipaswa amtambulishe NJ kwa kina Tiffah na sio Dylan. Lakini pia Mama Dangote naye akaja akasema ni kweli kabisa NJ alipaswa atambulishwe kwa kina Tiffah. Sasa watu wakasema mbona kama Dylan hawamzungumzie, kwani Dylan yeye hataki kutambulishwa kwa kina Tiffah? Wanataka tu NJ ndo atambulishwe. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi pia kuja na kuliongelea hili, anasema kuwa yani Aunty Yuda na Mama Dangote kabisa wameungana kumshambulia Diamond Platnumz eti angetambulisha kina Tiffah kuwa kuna Tom Kaka. Kwa hiyo wanamaanisha kuwa Dylan pamoja na yule mtoto wa Mwanza hawatakiwi kujua ndugu zao, au ndo walisha cancel kabisa kuwa wao sio watoto wao. Sasa komenti za watu ni nyingi sana hapa, alafu ni ndefu ndefu sana, ambapo huyu hapa wa kwanza akaja akasema kuwa jamani, kwa nini nao mpaka sasa Esma naye kamgeuka mtoto wa Hamisa Mobetto? Kuna kitu gani kimejificha wakati Hamisa alisema kabisa mpaka DNA walifanya na ikaonekana kabisa ni mtoto wa Diamond Platnumz? Nini haswa kinaendelea? Astaghfirullah. Yakaja akasema hamna kitu hapo, wanaweweseka tu na maendeleo ya Hamisa Mobetto. They are in pain. Usiombee una mtu ambaye unagombana naye alafu hakujibu, lakini hawa watu majibu yao wanapewa na Mwenyezi Mungu tu. Yakaja pia akasema kwamba huyo Esma naye ni mpumbavu tu, yule ni ndugu wa kambo. Anasema ni ndugu yao sawa. Je, wewe mbona huyo mwanao hutaki ajuane na babake? Esma we ni mpumbavu tu, mtakufa na roho zenu mbaya. Kwa sababu kwamba hii familia haina upendo kabisa. Mama Dangote angekuwa ni mama mzuri, yeye ndo angejali wajukuu zake wote ili damu ya mwanaye kipenzi isipotee, ila yeye ndo wa kwanza kubagua wajukuu. Kwa sababu kwamba hawa wawili waacheni waendelee kujifariji. Diamond Platnumz anajua watoto wake wa damu, na Zari the Boss Lady kawaambia wanaye kwamba baba yenu ana watoto. Tiffah kawataja watoto wa Esma. Zari the Boss Lady akamwambia no, hao sio watoto wa babako. Hao ni mabinamu zako. Anasema kwamba Bitu Kinao anawajua kabisa watoto kumbe wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba hapo wanatafuta tu kiki kama kawaida yao. Wanajua tu kwamba nikicomment hivi tayari watatrend. Yani wanafanya makusudi kabisa ili waongelee. Kwa sababu kwamba yani Yuda na wewe mwambie Taraji ana mdogo wake Petiti Junior aanze kujenga mapenzi na ndugu akiwa bado ni wadogo sana. Anasema sio unaleta unafiki tu hapo, unaonesha wewe kwa vitendo kabisa. Na mnavyombagua Dylan kuwa eti hajafanana na Diamond Platnumz, wewe mbona hujafanana na mama yako? Na amekukubali. Tuanzie kwanza hapo. Huyo Bi Sandra atakuwa amekuiba wewe, sio bure, maana mfanani kabisa. Ya wengine akaja pia akasema hii familia bwana, watu wanaidharau sana na hawahitajiki siku hizi. Anaona wameona wamtenge Dylan Platnumz eti ndo watapata kiki. Kwa kweli ni upuuzi wa hali ya juu. Zama hizo tumeshatoka. Hamisa Mobetto, save hizi meseji uje muoneshe mwanao akishakuwa mkubwa. Hii familia wote hawajitambui, ni malimbukeni. Anasema kwamba ili mradi tu kituko mmechachuka, mnatafuta kiki. Kwa sababu kwamba dada Mange, watu wetu wanasema kuwa Dylan ni mtoto wa Billnass, sio wa Diamond Platnumz. DNA eti jamani, hapa ngoja tu niache. Kwa sababu kwamba mkijua hivi sasa hivi Hamisa Mobetto yuko very powerful. Diamond Platnumz pamoja na ukoo wake wanajaribu kufanya vitu kushusha na kumdhalilisha, lakini ni kitu ambacho kimeshindikana. Hamisa Mobetto anapenda sana viwango, anapanda sana viwango siku hizi. Na hii ni pain kwa Diamond Platnumz sababu alitaka mburuze kila wakati akijisikia aenda akalala naye ndo wawe sawa. Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu mkubwa sana. Hataki wa upuuzi kwa sasa hivi. Watu wasipewe kichwa Kwani wao ndio Mungu? Mbona wanajidaigi wanampenda huyo NJ na Diamond Platnumz still alikuwa anakimbia mtoto wake ampe matumizi. Wanafiki sana hawa, wanamuonea tu wivu Hamisa Mobetto na huyo mama hataki huyo Esma Platnumz, kwani huyo mama hataki Esma Platnumz apata maendeleo kama ya Hamisa? At this stage hakuna dawa inaweza kuwasaidia, so expect more rants on social media family. Familia ya msanii mkubwa Afrika, lakini inaonyesha this kind of behavior. Atokee mtunzi wa kitabu aandike maisha ya Hamisa Mobetto at this a very young age, vitu alivyofanyiwa na hii familia. Kitabu hicho kitakuwa ni the best of all time. Kwa ubaya uliopitiliza huyu mtoto kwenye kwa ubaya uliopitiliza kwa ubaya aliopitia huyu mtoto wa Hamisa Mobetto kwenye familia, ni Mungu tu ndo anajua. Siku zote maombi yangu yanaenda kwa Hamisa Mobetto. Siku moja mwandishi apatikane aandike kitabu kwa ajili ya Hamisa Mobetto.